Gesi tulionayo hadi sasa, kwa sababu tumegundua gesi kiasi cha futi za ujazo trilioni 57.54, lakini hadi sasa hatujatumia hata trilioni 1. Matumizi ya gesi nchini yameanza mwaka 2004 rasmi, hii gesi inayoongelea, na hadi sasa tuko kwenye takriban 0.7 ya trilioni. Sasa kama tuna trilioni 57 na kwa miaka hii karibu 20 tumetumia tu trilioni 1, nafikiri unapata jibu kwamba gesi ipo ya kutosha. Swala ambalo sasa hivi serikali inalifanya ni kuhakikisha miundombinu inawafikia walaji, na kama nilivyosema, kwa upande wa Dar es Salaam tayari bomba zimeanza kusambazwa na zimesambaa sehemu nyingi, ikiwepo chuo kikuu, maeneo ya Mikocheni na maeneo mengine. Kwa tunaamini hii miundombinu itakapofika maeneo mbalimbali, matumizi au utumiaji wa gesi hii utakuwa mara tatu au mara nne. Na kuna miradi mingine sasa hivi inafanyiwa tafiti ya kuleta gesi mikoa kama Morogoro, Dodoma na mingineyo ambayo bomba halijafika.
PURA mnalo jukumu kubwa na dhima kubwa ya kuendeleza sekta ya gesi. Mnayo dhima kubwa ya kuhakikisha mnasimamia mikataba ya gesi on behalf of the government na kuhakikisha serikali inapata stahiki zake. Jukumu lenu kubwa ambalo tunatarajia wakati hizi shughuli zinaendelea kushamiri, mtahakikisha mnafanya ukaguzi wa matumizi ya makampuni hayo ili kuhakikisha gharama zile tu stahiki ndio wanaweza kuzidai. Kwa hiyo tunaomba msimamie na mtekeleze jukumu hili kwa umakini. Tunajua mnalifanya vizuri, lakini tunapoanza kufungua zaidi vitalu, hili jukumu litakuwa kubwa, na ni vizuri kuwajengea uwezo wafanyakazi wenu kuhakikisha wanalimudu vizuri jukumu hili muhimu. Lakini la pili ni kuhakikisha kwamba zoezi la utangazaji wa vitalu nalisimamia na likamilike kwa maslahi mapana ya nchi yetu.